Maranatha, come O Lord Jesus. Ee Bwana Yesu, njoo usikawie. Ndivyo ambavyo tunaalikwa kuisherehekea siku hii ya kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambayo kwa siku kadhaa sasa tumekuwa tukijiandaa kuipokea, tukiwa tumejiandaa kumpokea, na siku hii inatimia leo. Mwanadamu anaupata ulio uzima, mwanadamu anaupata ulio wokovu aliyoupoteza kwa sababu ya dhambi, naye anaupata katika Mungu mtu, katika mtu huyu Yesu Kristo ndiye Bwana wetu. Zipo antifona 7 ambazo tangu katika kipindi hiki cha pili cha Majilio tumekuwa tukizisali katika masifu ya jioni. Ya kwanza tarehe 17, 18, 19, 20, 21 na mpaka 23, zikimuelezea huyo ambaye katika usiku huu anazaliwa, nao malaika wanawapasha habari wafugaji, wanawatangazia iliyo habari njema. Haya, wafuatao watusomee. Bwana Mombeki utasoma tarehe 17 kwa breviari yako 17 jioni. Bwana Libata tarehe 18. Nani mwingine yupo? Mzee wa Matombo hapo katikati ni mbele ya kinanda tarehe 19. Mbona sura kama zimekuwa mpya sana? Kamuzora tarehe 20. Yaani mlivyotoa macho ni kama huwa mnasali sasa. Eric Machari tarehe 21. Bwana Igonga tutasomea tarehe 22. Alafu Mwijuka Mwijaku atasomea tarehe 23. Haya, tuanze antifona hiyo ya wimbo wa Bikira Maria tarehe 17 tusomee.
Ewe hekima,
O ya jioni yasema.
Ewe hekima utokaye kinywani mwa aliye juu, waujaza ulimwengu na kuvishikilia vitu vyote pamoja kwa nguvu na makini, njoo utuonyeshe njia ya kweli.
Tuendelee, anayefuata tarehe 18.
Ee Bwana mkuu, kiongozi wa Waisraeli, ulimtokea Musa katika kichaka cha moto na ukaangazia jangwa mlimani Sinai. Njoo utuokoe kwa uwezo wako.
19.
Ewe shina la Yese, unasimama kama ishara ya mataifa, wafalme hunyamaa mbele yako. Wewe ambaye mataifa yakushangilia, njoo uokoe na wala
20.
Ewe mkomboa Daudi na kanisa la Israeli, unachofunua hapana ajuaye hazina, Unachofunga agano ya kufungua, njoo uwatoe mateka gerezani, uwaangazie wale wanaolala katika giza na katika kivuli cha mauti.
21.
Ewe jua la mbinguni, wewe ndiwe mng'ao wa nuru ya milele na jua la haki. Njoo uangazie wale wakaao katika giza na katika kivuli cha mauti.
Endelea.
Ewe Mfalme ambaye wote wanakutamani, wewe ndiwe kuu na neno ambalo hakunalisha njoo umuokoe mwanadamu ambaye ulitupa. O Emanueli, wewe ni mfalme, hakimu na mwokozi wetu, yule ambaye watu wanamngojea. Njoo utuokoe, Bwana Mungu wetu.
Kristo anayezaliwa siku ya leo ndiyo hekima mwanadamu aipasayo kuwa nayo ili aweze kuutawala na kuutiisha ulimwengu. Ndiye Bwana ambaye atamuongoza, atayaongoza na ndiye anayetakiwa kuyalinda na kuyaongoza mawazo yake yeye mwanadamu. Na huyu hakupatikana kutoka mahali pengine isipokuwa amezaliwa kutoka katika shina la Yese, amechipuka katika mwanadamu. Ndiye ufunguo wa Daudi, ndiye anayemwakishia mwanadamu paradisi iliyofungwa kwa sababu ya dhambi, ndiye anayemfungulia mwanadamu mwanzo mpya. Yeye jua lichomozalo, yeye nuru iangazayo yaliyo mataifa, yaliyo mawazo yake yeye mwanadamu. Ndiye mfalme anayatawala yaliyo mataifa yote. Na katika hayo yote mwanadamu mwenye kushikamana naye anaunganika naye huyu Imanueli aliye Mungu pamoja nasi. Ndiyo mwanadamu anaupata ulio uzima na ulio utimilifu katika yeye. Leo tunasherehekea ulio umwilisho wa Kristo. Leo tunasherehekea kuinuliwa kutoka katika udhaifu, kutoka katika uharibifu, kutoka katika hali ya kifo, mwili wake yeye mwanadamu ambaye Mungu katika nafsi ya pili anajivika mwili huo wa kibinadamu. Kristu anayezaliwa kwetu katika hali hii ya mwili anatuhakikishia sisi tuliowasafiri hapa duniani ulio uzima, ulio utimilifu na iliyo hali ya umilele. Na hivi mwanadamu katika maisha yake ya ulimwengu, katika maisha yake akingali hapa ulimwenguni, ndiyo anajihakikishia, ndiyo anajipatia tiketi ya maisha ya umilele mbinguni, ndiyo anajipatia tiketi ya maisha yajayo, na si katika hali iwayo yote ile. Na hivi leo tunasherehekea ulio utukufu wa kuinuliwa kwetu kutoka katika hali yetu ya udhaifu, kutoka katika hali yetu ya kuangamia, kutoka katika hali yetu ya kufa. Hivi kama Kristu anakubali kujivika mwili huu wa binadamu wa kibinadamu wenye hali ya kufa ili apate kuupatia uzima, je, si zaidi sana anapotaka kuingia kwetu sisi ambao tumefanyika kwa sura na mfano wake yeye Mungu? Tunapoyasherekea mafumbo haya matakatifu, tunapata iliyo hakika yetu ya kupata ulio uzima wa milele. Tunapata iliyo hakika yetu ya kuishi pamoja naye hata ulio utimilifu wa dahari. Lakini ndiyo Mtume Paulo katika waraka wake kwa Tito anasema wale walio na juhudi katika matendo mema, Yaani kwamba Kristu amejivika ulio ubinadamu, Kristu amezaliwa kama kwetu kama Mwokozi, basi tutakombolewa tu, basi tunao uzima tu? Hapana. Lakini lazima kujivika yaliyo matendo mema, lazima kuyakubali ama kukubali kubadilisha yaliyo maisha yetu ili tupate kumwelekea yeye Mungu. Kristo anakuja na kutuonyesha iliyo njia tofauti, iliyo njia tena sahihi ya vile ambavyo inampasa mwanadamu kuenenda. Huyu ambaye mwanzo aliona katika hali yake ya mwili anaenenda tu katika yaliyo madhambi, katika yaliyo madhaifu, Kristo aliye nafsi ya pili ya Mungu anapojivika ubinadamu anamuonesha na kumdhihirishia mwanadamu huyu katika ulimwengu kwamba anapasika kuyageuza sasa maisha yake kutoka katika mwelekeo wa dhambi na kuyatenda yale yaliyo matendo mema. Na hivi ndio huu unakuwa wito wetu katika kusherehekea siku hii ya kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo Mwokozi, kwamba tunamtaka, tunamsihi Kristo huyo azaliwe ndani mwetu, na tunamsihi azaliwe mara asikawie. Kwetu sisi ni kufungua vifungo vya mioyo yetu tupate kumpokea, ni kuegeza viungo vyetu tupate kutenda yale yenye kumpendeza yeye Mungu. Na hapo hakuna muujiza. Tumeamini kwamba Kristo anayezaliwa kwetu ndiye aliye Mwokozi wa ulimwengu na ndiye anayetutaka tutembee katika njia yake. Inatudai sisi zilizo juhudi za wazi, ulio ushuhuda wa wazi wa matendo yale ya kiinjili. Lakini tujiulize, je, maisha yetu yamevikwa hivi na Kristo hata tupate kujifananisha naye, yeye ambaye anazaliwa kwetu kama Mwokozi na Mkombozi? Mawazo yetu, maneno yetu yanamuelekea yeye ambaye anazaliwa kwetu kama kiongozi wetu, yeye iliyo hekima yetu, yeye aliye kiongozi wetu, yeye iliyo nuru yetu, yeye aliye ufunguo wetu. Inawezekana leo tunashangilia kwa furaha sana kwa sababu baada ya hapa masista na wahudumu watakwenda kwenye nyumba ya mapadri na kutakuwa na mashangilio. Mafrateli nao watakwenda katika bwalo lao, kutakuwa na mashangilio. Tena ni leo usiku, kesho, afu na kesho kutwa mnaondoka kwenda likizo. Labda hayo ndio yanatufanya tuwe na furaha, lakini tunaiona nafasi ile ambayo Mwenyezi Mungu kila mwaka anatushirikisha na kutukumbusha ya kwamba sisi si watu wa giza, sisi tu watu wa nuru. Na Kristo anazaliwa, tunasikia katika somo la Injili, anazaliwa katika hali ya unyenyekevu pangoni, nasi tumeliweka pango hilo ikiwa ishara ya yale ambayo yalitukia wakati ule. Na ndivyo Kristo ambavyo anataka kuzaliwa kwetu, ilivyo katika hali hilo la sehemu ya kulishia ng'ombe. Ukiacha watu wa magorofani wanaweza wakawa waelewi, ni sehemu ya ng'ombe, ya kwamba ng'ombe ndio wanapokaa, kuna mbolea mbolea humo, kuna nini. Ndio hayo madhambi dhambi ambayo sisi tunayo, ndio hayo pilika pilika na vibweka vyote ambavyo sisi tunavyo, lakini ndipo ambapo Kristo anapata mahali pa kuzaliwa. Hivi Kristo akwenda kuzaliwa sehemu iliyo safi, sehemu iliyoandaliwa hivi. Na tena hapo tunaweza tukajiuliza, yaani kwamba Mwenyezi Mungu yeye aliyemwandaa Mama Bikira Maria akawatuma na malaika wake kwenda kumuongoza Mtakatifu Yosefu kwamba awe baba mlishi wa huyu aliye mwanaye, alishindwa kuandaa sehemu iliyo nzuri tu kwamba azaliwe? Labda angeweza kuzaliwa kwenye kahoteli ka nyota 5 au kwenye kahospitali kakubwa, lakini anazaliwa hivi katika sehemu hiyo iliyo na mbolea mbolea, iliyo na dhambi, iliyo na harufu hivyo, Kama ambavyo anataka kuzaliwa ndani mwetu sisi ambao bado tu wa dhambi, bado tu wadhaifu, bado tunao mwelekeo wa dhambi, bado tunazo harufu za kila namna ambazo haziwezi kumvutia mwanadamu kukaa ndani mwake, na ndiyo Kristo anataka kuzaliwa humo. Tunapojielekeza leo katika usiku huu kusherehekea sherehe hizi za umwilisho wake Bwana wetu Yesu Kristo, nafsi ya pili ya Mungu, tuifungue na kuiweka mioyo yetu wazi mbele yake apate kuzaliwa kwetu kwa ujasiri na kwa matumaini ya kwamba Kristo anakuja kupandisha hadhi hilo holi la ng'ombe. Yaani wewe unaweza ukafikiria sasa hivi watu wanaenda huko Bethlehem kwenye holi kutembelea holi la ng'ombe, sio wangeenda Usukumani huko kwenye mazizi ya ng'ombe au kwa Masai Arusha. Anataka abadilishe hali hizo za kwetu, anataka abadilishe namna hiyo ya kwetu, anataka atuweke safi, anataka atuweke katika mwelekeo huo, na hakatai kuzaliwa katika hali hiyo. Ndivyo ambavyo hakatai kuzaliwa ndani mwetu, na kwetu sisi ni kuwa tayari kumpokea. Lakini haitoshi tu kwamba eti Kristo amezaliwa kwetu ama tunamshiriki Kristo katika Ekaristi Takatifu. Tuweke juhudi katika kutenda yaliyo matendo mema, kama vile ambavyo Mtume Paulo anamwasa Tito. Hivi tunapojielekeza sisi kwamba Kristo azaliwe kwetu, ambao sisi tunaujua ulio udhaifu wetu, tunajua ulio mwelekeo wetu wa dhambi, tunajua yaliyo matendo yetu ya ovyo ovyo. Si kwamba Kristo amezaliwa kwetu basi na sisi ndio tuendelee, kwa sababu tunaweza tukasema acha tu mimi niendelee na ushezi wangu, si Kristo amezaliwa kwangu, yeye mwenyewe ndio atanirekebisha. Kama aliweza kuzaliwa kwenye zizi la ng'ombe, azaliweje na moyoni? Lazima na sisi kuweka juhudi ya kuyaondoa hayo yaliyo mapungufu ndani yetu, ya kuweka juhudi katika kutenda yaliyo mema. Tumuombe basi Kristo huyu ambaye anazaliwa katika hali ya unyenyekevu ailegeze mioyo yetu tupate kumwelekea yeye, na matendo yetu yapate kumpendeza Mungu na wanadamu. Tumsifu Yesu Kristo.